Karibu bongoclass, chaneli ambayo inakuletea taaluma mbalimbali katika teknolojia na mambo mengine ya kimaisha. Karibu kwenye mwendelezo wa masomo yetu ya HTML kwa kutumia simu janja, simu ya smartphone. Katika somo letu la sita, la nne tuliweza kuona namna kuweza kuweka rangi, kuweka linki, kubadilisha text alignment na kuweka picha. Katika somo letu la leo tutakwenda kuona vitu vingine vichache kama vile kuweka background color, kuweka menu na vitu vinginevyo. Karibu sana kama ndio unaanza kupata mafunzo haya, hili ni somo la tano katika mfululizo. Tafadhali pitia somo la kwanza, la pili, la tatu na la nne ili uweze kuelewa zaidi. Tunatumia simu, hatutumii kompyuta. Download application inaitwa TrebEdit ambayo ndio hii hapa. Click application yako ya TrebEdit kama hivi hapa, itafunguka. Kisha ingia menu, tayari ingia workspace. Kulikuwa na folder ambalo tumelitengeneza kutoka funzo la kwanza mpaka sasa. Kwa uta click pale, uta click index. Okay? Sasa hapa ndo tunakwenda kuanza na somo letu. Hizi ni kodi ambazo tumeziandika kutoka kwenye somo la nne. Sasa katika somo hili la tano tunakwenda kufanya kazi yetu hapa. Kitu cha kwanza ni kuweka background color. Background color uelewe kwamba ni color ambayo itakuwa ukurasa mzima. Kwa sasa background color hapa ni hii hapa nyeupe, lakini tutakapobadilisha na maana hii itabadilika, itakuwa si nyeupe tena. Background color ni kama vile ambavyo tulivyojifunza kuweka rangi kawaida hapa, nao ndo mfumo ndo huu huu. Kutakuwa na tofauti kidogo. Hapa ni color, kitachobadilika hapa itakuwa ni background color. Sasa background color ipo ya kwenye paragraph, ipo ya kwenye hizi H, hizi heading, ipo ya kwenye sehemu mbalimbali, lakini ukitaka background color ya ukurasa mzima unatakiwa uweke kwenye body. Ukiweka background color kwenye body, ina maana itakuwa ni ukurasa mzima. Hebu tuweke kidogo style, alama sawa hizo hapo, funga sehemu, funga sehemu, background color light blue, light blue. Kwa hiyo ukurasa wetu utakuwa na light blue. Yes, kama unavyoona hapo ni light blue. Hii picha imetoka nyeupe kwa sababu hii ndio picha. Hii picha tuweze tukabadilisha background color, yenyewe tayari ina rangi hiyo nyeupe. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Lakini ukurasa wetu wote una rangi ya light blue. Okay, kitu kingine hapo kama nilivyokuambia unaweza kubadilisha background color kwenye body, hiyo itakuwa ukurasa mzima, pia kwenye P. Kwa mfano tutafute paragraph moja hapa. Wacha tuchukue paragraph hapa, tuibadilishe background color. Yenyewe ina rangi, hii background, hii paragraph yenyewe ina rangi. Paragraph yenyewe ndio hii hapa, tayari hapo utaona pana rangi hapa, lakini sisi tunaweka background color. Background color hapa tuweke ya njano, pengine ndio itaendana hii rangi hapa. Tuweke njano hapo. Okay, hapa style sawa, background color light, take yellow, yellow hapo. Yes, background color ni yellow kama unavyoona hapo. Sasa paragraph nzima ina background color ya yellow, lakini ndani unaweza kuweka rangi nyingine, lakini paragraph nzima background color. Kwa kama hii hapa ni rangi ya kijani, lakini unaweza kubadilisha background color ikawa na rangi nyingine tofauti.
Kuna background color ya kwenye hizi elementi za ndani, pia kuna background color ya element kubwa ambayo ni body. Kwa body ina maana inabadilisha ukurasa mzima. Kila ambacho kipo kwenye body kitakuwa na background color. Okay. Kitu kingine ambacho utajifunza hapa ni namna kuweka menu. Menu. Kwa mfano ukiingia kwa website, mfano ingia bongoclass.com, ukiingia bongoclass.com utakutana na menu. Pale utachagua unachotaka wewe kusoma. Kama unataka kusoma makala za afya, makala za teknolojia, makala za nini, utaklik. Kwa tutatengenezaje menu? Mara nyingi menu inakaa juu kabisa, kwa na sisi menu yetu tuweke juu. Tuweke hapa juu mafunzo, juu ya mafunzo hapo. Kwa tumtafute mafunzo ambayo ni huyu hapa. Kwa tunaweka hapa menu yetu. Menu tunaweka kwa kutumia tag ya menu. Menu inawekwa kwa kutumia tag ya menu. Kwa menu tag yake ya menu vile vile hiyo hapo. Chap. Weka menu hapo. Sasa menu yetu tuweke batani. No, menu inatakiwa ina linki, maana yake mtu akikliki anakwenda kwenye linki fulani, akikliki anakwenda kwenye linki fulani. Kwa hiyo tunaweza kuweka linki zetu hapa. Naweka hapo chap chap hiyo menu. Kwa mfano Android, tuweke linki kama tulivyojifunza kule. Ulijifunza unatakiwa uweke href, sawa. Hapo utaweka linki. Kwa kuwa hamna, tunaweka hiyo alama hiyo. Hapa kuna kama maandishi, lakini tuweke batani. Okay, batani hapa. Ndani ya batani maandishi yetu tuseme hii ni Android. Hiyo menu yetu ya kwanza tayari hii hapo. Tunaweka menu yetu ya pili, kama kawaida ni link a. Kwa kuwa tuna link sasa, tunaweka tunaacha hivyo hivyo, tuweke button. Hii ni HTML. Okay, imeshakaa hapo. Tuweke menu nyingine ya tatu, weka a, weka button, video, cheki hapo. Yes, menu imekaa. Tumalizie menu ya nne, a contact. Okay. Kwa menu zetu tayari. Kwa hivi ndo namna ya kuweza kuweka menu kwenye faili la HTML. Sasa unatakiwa ukikliki hapa inakupeleka kwenye hilo faili husika. Kwa kuwa kwa sasa faili hatujaweka, basi tuishie hapo, lakini video inayofuata tutajifunza kuweza kuweka hayo mafaili kwenye hizo linki ili mtu akikliki anakwenda kwenye linki husika. Okay, kwa ufupi hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuweka background color na kuweza kuweka linki. Tukutane somo lijalo namna ya kuweza kuweka linki katika hizi menu, ili ukikliki unakwenda kwenye menu husika, ukikliki menu unakwenda katika menu husika. Asante na karibu tena.